Uzinduzi wa wasanii wapya wanaitwa Fresh Boys, na of course hili ni kundi ambalo limeunganisha rappers ambao wametambulishwa rasmi kwenye game ya hip hop Tanzania, na tutawasikia na tutaendelea kuwasikia. Country Boy, kwanza hongera sana.
Bless you, nashukuru sana, lakini pia nawashukuru nyinyi wote watu wa medias, online medias. Support yenu tunahitaji kila siku, ndio maana mmeitwa hapa kwa sababu tunaamini nyinyi ni watu pekee ambao mnatufikishia habari zetu. So shout out to you guys for doing what you're doing. Na I'm happy kwa sababu kile ambacho tumekiplan watu waje kukisikia, wamefika na watoto wamekuja. So it's a blessed day. Yeah.
Kwa nini Fresh Boys? Kwa nini umetambulisha kundi hili la Fresh Boys labda kwenye game ya hip hop?
Mimi ni mtu ambaye nimekuwa kwenye game ya rap. Maisha yangu ni rap na nimekuwa nikiishi katika kutengeneza vizazi vingi sana ambavyo naamini vinaweza vikatengeneza furaha kwenye maisha yao na familia zao hata kama hatuna hela. Anaambiwa anayekusaidia sio mpaka awe na milioni, unaweza ukaamka tu una kiu ya maji, mtu akakupa maji yake kwenye friji. Yale maji unaweza usijue bei yake kwenye glass, lakini umetoa kiu. Kwa hiyo nipo kwenye hiyo engo na spirit hiyo kwamba naamini kwenye msaada wangu mdogo unaweza ukawa wenye mafanikio makubwa sana ya kumpa mtu energy. Na niliona niendelee pale ambapo niliishia. Kwa watu kama OMG ni watu ambao niliona mafanikio yao, waliniamini, tumekuwa pamoja, niliwapush kukutana na watu mpaka ikawa wakubwa kwao, na kuna watu wengine wakaanza kunifuata like bro, tunaamini unaweza kusaidia. Ikawa kila siku na click like, kwa nini vijana wengi sana wananiamini mimi, na mimi ni msanii mdogo, sina hela, lakini watu wananizidi kuniambia hivi kwamba hatuamini kama unatusaidia kisa hela, tunaamini kwamba wewe kupitia wewe tukikaa na wewe karibu tu tunatoka, because tumeona mifano. Kwa hiyo kwangu mimi lazima nifanyie kazi, ni mipango ya Mungu. Yaani kama Mungu amekuaminisha hivyo kwa watu wanakuamini, basi usichukulie poa. Wangefuatwa watu wengi sana, lakini sio kawaida. Kwa hiyo nimeamua kuifanyia kazi na nimeendelea kuwasaidia hawa vijana kutokana na spirit ya OMG. Lakini pia kutokana na ndoto ambayo nilikuwa nayo, mimi role model wangu ni Lil Wayne. Lil Wayne alisainiwa Cash Money akiwa msanii chini ya record label ya Cash Money, na wakati yupo chini ya mkataba aliwasaini wasanii, akaanzisha record label yake chini ya record label akiwa amesaini, akaanzisha Young Money Cash Money, akawatoa wasanii wakubwa ambao sasa hivi duniani ni wasanii namba 1. Drake is all time rapper, Nicki Minaj is all time rapper. Mimi nimekaa tuna vijana wadogo kama Lunya, Conboi, Samini, sijawasaidia katika mpango wa hela, lakini image yetu kuwa pamoja imetusaidia kuwa na nguvu na kuwa wakubwa. Maana yake sisi tukikaa hivi tunaweza tukatengeneza kijiji kingine kikubwa na generation kubwa sana, umeelewa? So hii ni love ambayo naamini naifanya kwa sababu ya Mungu ambaye amenibariki. Ndio maana tunaendelea kuokoa vijana ambao wanatufuata na kutuomba tuwafurahishe wao na familia zao ambao wameziacha nyumbani kwao. Yeah.
Kuna somo ambalo lilichukua Konde Gang, labda umekuja kuliapply huko ambako umeanzisha sasa kundi jipya la vijana hawa.
Hata wakati nipo Konde Gang nilimwambia HarmonizeE, wakati kuna siku nilikuwa na HarmonizeE, tulikuwa tunazurura zurura kidogo, tuna cruise around mitaani mitaani usiku, nikamwambia mwanangu mimi na ndoto ya kuwa na record label na I think I'm ready, nataka ni sign wasanii wangu. Na mwenyewe akaniambia, yeah man, wewe mwanangu watu wanakuamini, inabidi uwe na record label yako. Nilionekana mgusie like we can be partners, you understand, lakini kutokana na muda na kila mtu amepita kwenye maisha yake, nimeamua kufanya mwenyewe. Na you can see like haikuwa leo, ilikuwa hata tangu niko Konde Gang nilikuwa nimewaambia kwamba hata tungeendelea kuwa na mkataba miaka 5 hapa katikati kuna wasanii wangetoka chini ya record label yangu. Umeelewa? Kwa sio kitu ambacho nimekurupuka, na naamini kwa budget ambayo nilikuwa nayo ndogo imeweza kunisaidia. Mimi nafanya shows bro. Nimefanya shows na ukiweka katika show yako moja tu 100,000. Mimi na miaka 13 kwenye game. Imagine nimeweka laki moja moja tu katika show zangu ambazo nimewahi kufanya tangu nimetoka. Kwa hiyo ni kuna kaela ambapo kako Mungu anaweza akasaidia akawapush, lakini pia kuna watu pia ambao tunafanya nao kazi kama partners, wako friends ambao nao pia ni mainvestor kwenye kampuni yetu ambao pia wanatusaidia kufanya kila kitu na kupush vijana. So kwangu mimi naona ni blessing kwa sababu vitu vina flow vyenyewe, umeelewa bwana? Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Wakati Country Boy unaingia Konde Gang, kuna maneno mengi yalisemwa. Moja kati ya hayo mengi ni kwamba Country Boy ni mkubwa kuliko hiyo Konde Gang yenyewe. Ushawahi kutana na haya maneno, lakini pia yalikudistract kiasi gani?
Na nimekutana nao sana because mimi ni mkubwa na nilianza kuwa kwenye game kabla ya HarmonizeE. So ilitokea na watu walikuwa wanaongea like Country haja deserve kuwa pale, lakini mimi nilivyoenda pale kutokana na mkataba ambao pia mimi niliutaka jinsi gani ambao tutaufanyia kazi ili mimi nikae katika level yangu ile ile ya ukubwa wangu ule ule, haikufanyika. So kama haikufanyika, ndio maana majibu yakatokea hivyo, na katika majibu kutokea ukaona mimi nimetoka ghafla kwamba mbona Country katoka tu from nowhere just one year, because kwa hayo maono ambayo nyinyi mliyaona, kwa ukubwa ambao mimi pia nilikuwa na utamani, Sio kama record label haifanyi vizuri, inafanya vizuri, wakina Ibra wamekuwa wakubwa, wakina Angela ni wakubwa, lakini kwa level ambayo mimi nimefikia na ukubwa wangu ambao nimeutengeneza kwenye game, it was not bigger. You understand? Kwa hiyo I had to move to stand aside, na mimi I'm always ready. Yani kama niliweza kuendesha game yangu nikiwa mwenyewe bila record label, maana yake nikienda kwenye record label tayari nilikuwa na uwezo wa kufanya mwenyewe. So it's just to learn na kujifunza vingine vikubwa zaidi, umeelewa? Nikiona naweza nikavifanya, naondoka naenda sehemu nyingine kujifunza. Yeah.
Lakini wakati Killy kwenye moja kati ya interview zake alisema kwamba Konde Gang hakuna msanii aliyetoka kwa kupenda mwenyewe. Tangu Country mpaka sisi, wao waliterminate mkataba wenyewe. Watu bila kujua wenyewe, na mpaka mkarudisha magari na kila kitu. Hili lina ukweli kwa upande wako Country?
Yani kwamba wao ndio terminate mkataba.
Waliamua kuterminate wenyewe.
No, mimi ndo nilitaka kutoka na niliwaambia natoka. Tukaongea kirafiki, wala haikuwa na beef. Nikamwambia like kutokana na jinsi ambavyo tulikubaliana, I don't think like I can work kwa sababu mkataba wetu, ya ndio maana nasema like mikataba ni kwamba jinsi ambavyo wewe pia unaenda kufanya kazi na mtu, kwamba wewe unataka tufanye kazi, mimi nina vipengele vyangu hivi hapa vifate, na wewe pia nitafuata vya kwako. Nikiamua kufuata tu vya kwako na wewe vya kwangu pia uvifuate, maana yake hautakuja kuheshimu nafasi yangu, sitokuwa na power kuongea. Na kwenye biashara lazima wote tuwe na power. Mimi kama msanii nawekeza nguvu yangu ya muziki, nina power. Kama unabisha imba mwenyewe, huwezi kuimba mwenyewe, you understand? Kwa hiyo lazima tuheshimu hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi nilikuwa na power because najua ambacho tulikuwa na kivision kwa pamoja tulichokubaliana, akikuwa pengine labda kwenye muda sahihi, pengine hawakuwa tayari, kwa hivyo pengine watu walikuwa wengi au mambo ni mengi, so ilikuwa easy kwangu mimi kutoka, na mimi ndo nilitoka na nikamwambia nakurudishia gari because mimi nilikuwa na gari tayari, ile pale ilikuwa ni gari yangu ya pili, you understand? Mimi nina gari na Noah na Crown pia, umeelewa, na BMW ambayo nimeongeza. Noah yangu anatumia bi mkubwa wangu, kwa hiyo sio kitu kipya. Ndio maana nilipoondoka nikamwambia hii ni ya kwako bro, ulinipa na sijatimiza yale malengo ambayo tuliyapanga kwa miaka yote, so mimi nataka niondoke. Siwezi kuondoka na bidhaa yake, nitakuwa nimemdhulumu. So I had to be fair. Yeah.
Country, nilikuwa napiga story na Young Lunya hapa, akazungumzia utajiri wako, akasema Country ana pesa nyingi sana sasa hivi. Ni kweli?
Yeah. Kidogo. Nashukuru Mungu. Namshukuru Mungu, naweza nkala nikafanya chochote, mama yangu akasmile. Tofauti na mwanzo, mama yangu alikuwa anahofia sana, lakini sasa hivi mama yangu anafurahi sana. So huo ni utajiri tosha. Nadhani hata wadogo zangu walivyokuwa wananiona kina Lunya, Lunya ananijua, ndio mtu ambaye nimeishi naye sana. Na anajua vitu vyangu vingi sana, mpaka akikwambia hivyo pengine anajua tulipotoka kama tulikuwa tuna 100, basi leo tulikuwa na milioni 1, maana yake huo ni utajiri. So ni ukweli kwa sababu tunachokipata sio uongo, kinaturidhisha. Yeah.
Hakuna consistency kwenye magrupu mengi sana ya muziki ambayo yanaanzishwa Tanzania, hasa kwenye makundi ya hip hop.
Yeah.
Labda Fresh Boys tegemee kuona maajabu gani ambayo wanawapelekea Watanzania kutoka kwao?
More creativity. Sisi slogan yetu tunasema ni kweli hatuna hela, lakini tuna kitu cha kuonyesha. Kwa lazima mtuangalie, tunaomba muda wenu, mtuangalie, msipuuzie na vitu vitaongea. We would like to present more creativity, less talking. Yeah.
Simu bado zinaita kwako wewe na Harmonize?
No. No.
Labda kwa nini?
Kwa nini?
Haimaanishi kama tuna beef, lakini pengine hatujapata tena kuclick tangu tulivyokuwa tume sign out. Yani huyu apite huko apite kule, lakini mimi sina noma naye na naamini pia hana noma na mimi. Na hata kuna show yake nilipotoka pia nilienda kufanya show yake Tabata, aliniita na akanilipa hela nikaenda kufanya. DJ7 ametoa ngoma yake nimefanya, so ni wana. Mimi sijakuwa na noma na mtu yoyote kwa sababu mimi kwenye game yangu I'm just doing me, na namtaka kila mtu awepo kwenye maisha yangu. Ila wewe ukiamua kujitoa it's up to you, but sina noma naye na mimi naamini hana noma na mimi. Kama kuna noma itakuwa inaishi yenyewe. Yeah.
Uko tayari mkae chini myamalize?
Hamna cha kumaliza, sidhani kama kuna kitu cha kumaliza. Mimi naamini tuko sawa. Mimi tu niliamua kuondoka na yeye pia akaamini kwamba okay my nigga, just go do your thing. Ile ni kazi, kama kwenye urafiki utakuwepo, tukikutana lazima tusalimiane. Mimi nitamsalimia na yeye lazima atanisalimia tu. Hatuna beef kabisa.
Memba wengine wale wakina Angela, wakina Killy, Chidi,
Wote wote napiga nao story, Killy na ngoma naye, Angela na ngoma naye, Chidi na ngoma naye. Ibra nimetoka kuongea naye kabla sijaja kwenye show, alinipigia simu, kani bless sana. Let me show you. Nimeongea naye. Yeah, ni my guy. Hatuna noma, yani sisi ni watu ambao hatuna noma kabisa. Alinipigia what time? Waongea na 7 hapa. Ilikuwa muda gani? Hii hapa. Ilikuwa saa 4 dakika 22. Yeah, nilikuwa naongea na Ibra. Tumeongea WhatsApp call. Tumeongea sana, ni wanangu. Ni mtu ambaye pia anaamini mimi sijatoka kwa ubaya, nimetoka tu kutokana na vision yangu. Na kila mtu akitoka maana yake ana kitu chake. So wote ni family. Yeah.
Bana, tukushukuru sana.
Bless my guys. Yes sir.